Ukosefu ama ubovu wa miundombinu ya usafiri ni kikwazo kikubwa cha ustawi na shughuli hizo. Mathalani, tafiti zinaonyesha kwamba ukosefu ama ubovu wa miundombinu ya usafiri unapunguza pato la nchi za Afrika kwa 2% na kuongeza bei ya bidhaa kwa 40%. Lakini pia ni kwa kuzingatia hilo, leo nimefurahi sana kuja hapa stesheni ya Arusha kuzindua usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam, Tanga, Korogwe, Moshi hadi Arusha ambao ulikuwa umesimama kwa takriban miaka 30. Mbali na kwamba kufufuliwa kwa njia hii ya reli kunachochea shughuli za uchumi na uzalishaji ikiwemo biashara, viwanda, kilimo, ufugaji na utalii kwenye mikoa hii ya kaskazini, lakini pia itapunguza bei ya bidhaa kwa nchi. Mheshimiwa Kadogosa ameeleza hapa ni kwa namna gani bei imepungua kwa kusafiri kwa kutumia treni. Juzi wakati nikiwa Kilimanjaro nilieleza ufufuaji wa reli hii umepunguza gharama za usafirishaji. Lakini hapa pia mtendaji mkuu wa shirika la TRC ameeleza hivyo hivyo. Lakini wakati nikiwa kwenye mkutano wa kampeni pale Sheikh Amri Abeid nilieleza kuwa sambamba na kufufua reli hii tumepanga kununua mabehewa maalum ya kubeba mazao ya bustani, yani refrigerated wagon, ili kurahisisha usafirishaji wa mazao ya bustani kama mboga mboga, matunda, viungo na maua ambayo yananunuliwa kwa wingi kwenye mikoa ya Arusha, yanazalishwa kwa wingi katika mikoa hii ya kaskazini. Lakini zaidi ya hapo, ndugu zangu wana Arusha, kufufuliwa kwa reli hii kutasaidia sana kutunza barabara zetu, kwa sababu mizigo mingi ilikuwa ikipita kwenye barabara na barabara tumezijenga kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kudumu, lifespan ya barabara zetu imekuwa ikipungua kwa sababu ya uzidishaji wa mizigo. Lakini nawapongeza pia mkurugenzi mtendaji Bwana Masanja Kadogosa, sio tu kwa kufufua reli hii, lakini kwa jitihada zenu na kuimarisha usafiri wa reli. Asanteni sana, asanteni sana. Ninyi ndugu zangu wana Arusha na Watanzania mnafahamu reli ilikuwa imefikia wapi. Reli ilikuwa imefikia wapi? Kama miaka 30, kijana aliyezaliwa miaka 30 iliyopita hakufanikiwa kuona treni hapa Arusha au Moshi au Tanga, maana yake tulikuwa tumefikia mahali pabaya. Na huu ni ukweli, siwezi kuuficha. Na hili liwe fundisho kwetu sisi wa Tanzania na hata vizazi vinavyokuja baadaye, kwamba kubinafsisha reli, ndege na meli ni dhambi kubwa. Hii shirika la reli tulibinafsisha, wakawa wanachukua mabehewa yetu, wanachukua vichwa, wanapeleka kule. Kwa hiyo pakawa hakuna chochote. Lakini pia watendaji wakawa wanastaafishwa, wafanyakazi wakawa wanaachishwa kazi. Hii tumejifunza, na ndio maana nasema nawashukuru sana watendaji wa TRC. Tutaendelea kuwaunga mkono, ikiwemo tutahakikisha katika miaka inayokuja, mara tu baada ya uchaguzi huu, tumepanga kununua vichwa vipya 39 vya treni kwa njia kuu, lakini vichwa 18 vya treni sogeza sogeza, na tumepanga kununua mabehewa 800 ya mizigo na mabehewa 37 ya abiria. Tunataka shirika hili la TRC liwe mfano katika Afrika kwa mashirika yanayofanya biashara na kufanya kazi kwa kuhudumia wananchi wake, wakiwepo wananchi wanyonge. Wito wangu kwenu, hakikisheni mnaendelea kuimarisha na kuboresha huduma zenu. Pia hakikisheni gharama zenu zinakuwa chini. Lakini pia Hakikisheni mnapiga rushwa ili Watanzania waweze kunufaika na usafiri huu. Zaidi ya hapo, natoa wito kwa Watanzania hususani wakazi wa mikoa hii ya kaskazini kutumia reli hii vizuri ili kuweza kunufaika nayo. Serikali tayari imetekeleza wajibu wake, sasa ni wajibu wa Watanzania wote kuilinda. Ninafahamu kuna wakati nilisikia kwamba palikuwepo na watu wanafanya njama za kuharibu hata reli. Mimi ninawaomba Watanzania wa kanda ya kaskazini na Watanzania mahali pote panapopita treni wahakikishe miundombinu ya treni inatunzwa ili iweze kutuhudumia vizuri, iweze kutusaidia vizuri. Ujio wa treni hii hapa Arusha, uchumi wake utapanda, watu watafanya biashara, hata mamalishe utapeleka vyakula vyako kwa uongozi wa treni pale, na wanaoteremka kwenye gesti watapata kwa mpigo. Kwa hiyo ujio huu ni suluhisho muhimu kwa ajili ya kujenga uchumi wa maeneo haya. Sisi tumetimiza wajibu wetu, lakini niwaombe viongozi wenzangu serikalini, hili liwe fundisho kwetu. Tusikubali tena kubinafsisha vitu ambavyo ni vya msingi katika nchi. Tulibinafsisha ndege zote zikaisha, tumekuja kuanza upya. Tukabinafsisha treni, tumekuja kuanza upya. Tulikuwa na meli ambazo ziliachwa tangu enzi za baba wa taifa, hazipo. Sasa hili liwe ni fundisho. Mimi sitakuwa rais wa maisha, lakini natoa ujumbe wangu kwa wale watakaokuja katika maisha ya leo na baadaye. Hili liwe fundisho. Hata nchi zilizoendelea mashirika yao ya reli hawajabinafsisha, ibaki kuwa ndani ya serikali, na inapokuwa ndani ya serikali, huduma kwa wananchi wanyonge ndio itawafikia kupitia hiyo treni na kadhalika. Ndugu zangu, namalizia tena kwa kuwashukuru sana TRC